Kituo cha 12. Yesu anakufa msalabani. E Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru. E Yesu uliyekufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu, unijalie nichukie dhambi, nisiishi kamwe katika dhambi. Nifahamu kwamba nilipobatizwa kwa jina lako, nilibatizwa katika mauti yako, ili utu wangu wa kale usulubishwe nawe, mwili wa dhambi uangamizwe, nisitumikie tena dhambi. Baba yetu uliye mbinguni, Salamu Maria. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. E Bwana utuhurumie. Roho za waamini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani. Msalabani. E Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru. E Yesu uliyeshushwa msalabani baada ya kufa, unijalie nidumu katika maisha ya kujitoa sadaka mpaka siku ya kufa kwangu. Nielewe na nikubali kwamba baada tu ya kufa ndiyo mwisho wa vita na mashindano ya Kikristo. Baba yetu uliye mbinguni, Salamu Maria. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. E Bwana utuhurumie. Roho za waamini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Ee Bwana, kumbuka rehema zako na kwa ulinzi wako wa milele uwatakatifuze watumishi wako ambao Kristo mwanao aliwawekea fumbo la Pasaka na kumwaga damu yake, anayeishi na kutawala milele na milele.
Somo la kitabu cha Nabii Isaya sura ya 52 aya 13 hadi 53 na sura ya 12. Tazama, mtumishi wangu atatenda kwa busara, atatukuzwa na kuinuliwa juu, naye atakuwa juu sana, kama vile wengi walivyokustaajabia. Uso wake ulikuwa umeharibiwa sana zaidi ya mtu yeyote, na umbo lake zaidi ya wanadamu. Ndivyo atakavyowasitusha mataifa mengi. Wafalme watafumbiwa vinywa vyao, maana mambo wasioambiwa watayaona, na mambo wasiyosikia watayafahamu. Ni nani asiyesadiki habari tuliyoileta? Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele zake kama mche mororo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumuonapo hana uzuri hata tumtamani. Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu mficha nyuso zao. Alidharauliwa, wala hatukumhesabu kuwa kitu. Hakika ameyachukua masikitiko yetu. Tumejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Alionewa, lakini alinyenyekea, wala hakufunua kinywa chake. Kama mwana-kondoo aliyepelekwa machinjoni, na kama vile kondoo anyamazavyo mbele yao wakatoa manyoya yake. Naam, hakufunua kinywa chake. Kwa kuonewa na kuhukumiwa aliondolewa. Na maisha yake ni nani atakayeyasimulia? Maana amekatiliwa mbali na nchi ya walio hai. Alipigwa kwa sababu ya watu wangu, wakamfanyia kaburi pamoja na wabaya, na pamoja na matajiri katika kufa kwake. Ingawa hakutenda jeuri, wala hapakuwa na hila kinywani mwake. Lakini Bwana alidhihirika kumchubua, amemhuzunisha. Utakapofanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi, ataona uzao wake, ataishi siku nyingi, na mapenzi ya Bwana yatafanikiwa mikononi mwake. Ataona madhara ya taabu ya nafsi yake na kuridhika. Kwa maarifa yake mtumishi wangu mwenye haki atawafanya wengi kuwa wenye haki, naye atachukua maovu yao. Kwa hiyo nitamgawia sehemu pamoja na wakuu, naye atagawanya nyara pamoja nao walio hodari. Kwa sababu alimwaga nafsi yake hata kufa, akahesabiwa pamoja na hawa wakosao. Walakini alichukua dhambi za watu wengi na kuwaombea wakosaji. Neno la Bwana.
Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Kwa haki yako uniponye, mikononi mwangu naiweka roho yangu. Umenikomboa, e Bwana Mungu wa kweli. Kiitikio. Kwa sababu ya watesi wangu nimekuwa laumu, naam, hasa kwa jirani zangu, na kitu cha kutisha kwa rafiki zangu. Waliniona njiani wakanikimbia. Kiitikio. Nimesahauliwa kama mfu asiyekumbukwa, nimekuwa kama chombo kilichovunjika. Maana nimesikia masingizio ya wengi, hofu ziko pande zote. Kiitikio. Lakini mimi nakutumaini wewe Bwana, nimesema, wewe ndiye Mungu wangu, nyakati zangu zimo mikononi mwako. Uniponye na adui zangu, nao wanaonifuatia. Kiitikio. Umwangaze mtumishi wako kwa nuru ya uso wako, uniokoe kwa ajili ya fadhili zako. Iweni hodari, mpige moyo konde, ninyi nyote mnaomngoja Bwana. Kiitikio.
Somo la waraka kwa Waebrania sura ya 4 aya ya 14 hadi ya 16 na sura ya 5 aya ya 7 hadi ya 9. Basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, Na tuyashike sana maungamo yetu, kwa kuwa hatuna kuhani mkuu katika mambo yote bila kufanya dhambi. Basi na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi. Akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu, na ingawa ni mwana, alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata. Naye alipokwisha kukamilishwa, akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii. Neno la Bwana.
Kisha kupokea kikosi cha maaskari na watumishi waliotoka kwa makuhani wakuu na Wafarisayo. Akaja huko na taa na mienge na silaha. Basi Yesu akijua yote yatakayompata, akatokea akawaambia.
Mwamtafuta nani?
Wakamjibu, Yesu akawaambia.
Ndiye mimi.
Naye Yuda aliyemtoa
Nao.
ili neno litimizwe lile neno alilosema, hawa ulionipa sikumpoteza hata mmoja wao. Basi Simoni Petro aliyekuwa na upanga akauchomoa, akampiga mtumishi wa kuhani mkuu, akamkata sikio lake la kuume. Na mtumishi yule aliitwa Malkus. Yesu akamwambia Petro,
Rudisha upanga wako arani. Kikombe alichonipa Baba sitakinywa.
Basi kikosi na jemedari na watumishi wa Mayahudi wakamkamata Yesu, wakamfunga, wakampeleka kwanza kwa Ana, maana Ana alikuwa mkwewe Kayafa aliyekuwa kuhani mwaka ule. Na Kaifa ndiye aliyewapa Mayahudi shauri kwamba yafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya watu. Lakini Simoni Petro alimfuata Yesu pamoja na mfuasi mwingine. Na yule mfuasi alikuwa anajulikana na kuwa ni mkuu. Akaingia pamoja na Yesu katika bewa la kuhani mkuu. Lakini Petro akawa akisimama nje mlangoni. Basi yule mfuasi alijulikana na kuwa ni mkuu. Akatoka akasema na mwanamke mngoja mlango, akamleta Petro ndani. Basi yule kijakazi mngoja mlango anamwambia Petro,
Je, wewe si mmoja wapo wa wanafunzi wake mtu huyu?
yeye anasema, wale watumwa na watumishi walikuwa wakisimama karibu na makaa ya moto, maana kulikuwa baridi, wakawa wakiota moto. Naye Petro alikuwapo pamoja nao, akisimama na kuota moto. Basi kuhani mkuu akamuuliza Yesu habari za wafuasi wake na za mafundisho yake. Yesu akamjibu,
Mimi nimesema wazi wazi na watu. Mimi nimefundisha siku zote katika sinagogi na hekaluni, ambako Mayahudi wote hukusanyika. Wala sikusema neno lolote kwa siri. Mbona waniuliza? Waulize hao waliosikia nilichowaambia. Tazama, wao wanajua nilivyosema mimi.
alipokwisha sema hayo, mmoja wa watumishi aliyesimama karibu akampiga Yesu kofi akisema,
Ndivyo unavyomjibu kuhani mkuu?
Yesu akamwitikia,
Kama nimesema vibaya, toa ushahidi wa neno baya. Lakini kama nimesema vema, kwa nini wanipiga?
Basi Ana akampeleka amefungwa kwa Kaifa kuhani mkuu. Simoni Petro akawa amesimama akiota moto.
Basi wakamwambia,
Je, hata wewe si mmoja wa wanafunzi wake?
yeye akakana akasema,
Si mimi.
mmoja wa watumishi wa kuhani mkuu, jamaa wa yule aliyekatwa sikio na Petro, akamwambia.
Mimi sikukuona bustanini pamoja naye?
Basi Petro akakana tena, na mara jogoo akawika. Basi wakamtoa Yesu kwa Kaifa, wakampeleka barazani. Sasa ilikuwa asubuhi, lakini wenyewe hawakuingia barazani ili wasitiwe najisi, wapate kula Pasaka. Basi Pilato akawatokea nje akasema.
Mwaleta mashtaka gani juu ya mtu huyu?
Wakajibu wakamwambia, Basi Pilato akawaambia,
Mtwaeni ninyi mkamuhukumu kwa sheria yenu.
Mayahudi wakamwambia, ili neno la Yesu lipate kutimia alilosema akionyesha ni mauti gani atakayokufa. Basi Pilato akaingia tena barazani, akamwita Yesu akamwambia,
Wewe ndiwe mfalme wa Mayahudi.
Yesu akajibu.
Wajisemea hivyo, au wengine wamekuambia habari hiyo juu yangu?
Pilato akajibu.
Je, Myahudi mimi? Taifa lako na makuhani wamekutoa kwangu. Umefanya nini?
Yesu akajibu.
Ufalme wangu sio wa dunia hii. Kama ufalme wangu ungekuwa wa dunia hii, bila shaka watumishi wangu wangelipigana nisitolewe kwa Mayahudi. Lakini sasa ufalme wangu sio wa hapa.
Hapo Pilato akamwambia,
Basi umfalme wewe.
Yesu akajibu,
Wewe umesema ya kuwa mimi ni mfalme. Mimi nimezaliwa kwa ajili hiyo, na nimekuja duniani kwa ajili hiyo, ili niushuhudie ukweli. Kila aliye wa ukweli huisikia sauti yangu.
Pilati akamwambia.
Ukweli ni kitu gani?
Alipokwisha sema hayo, akawaendea tena.
Mimi sioni hatia yoyote kwake, lakini kuna desturi kwenu, niwafungulie ninyi mtu mmoja wakati wa Pasaka. Basi mwataka niwafungulie mfalme wa Mayahudi?
Wakapiga tena kelele wote wakisema, naye Baraba alikuwa mnyang'anyi. Basi hapo Pilati akamtwaa Yesu, akampiga mijeledi. Maaskari wakasokota taji la miiba, wakamtia kichwani, wakamvika vazi jekundu. Wakaja mbele yake wakasema, wakampiga makofi. Basi Pilati akatoka tena nje, akawaambia,
Namleta tena nje mbele yenu.
wakubwa wakamwomba Pilati miguu yao ivunjwe iondolewe. Basi askari wakaja wakamvunja miguu wa kwanza na wa pili aliyesulubiwa pamoja naye. Hata walipomfikia Yesu, wakimwona amekwisha kufa, hawakumvunja miguu. Lakini askari mmoja akachoma ubavu wake kwa mkuki, mara ikatoka damu na maji. Naye aliyeona ametoa ushahidi, na ushahidi wake ni wa kweli, na yeye anajua kuwa anasema kweli, mpate nanyi kusadiki. Kwa maana hayo yametendeka, ili andiko lipate kutimia, hamtauvunja mfupa wake. Na tena andiko jingine lasema, watamtazama yule waliyemtoboa. Baada ya hayo, Yosefu wa Arimatea akaenda kwa Pilati kuomba ruhusa ya kuchukua mwili wa Yesu.
Kwa maana alikuwa mwanafunzi wa Yesu kwa siri, lakini kwa ajili ya kuogopa Mayahudi. Pilati akakubali, naye akaja akachukua mwili wa Yesu. Na Nikodemi yule aliyefika zamani kwa Yesu usiku, akaja vile vile na ratili 100 za manemane iliyochanganyika kwa shubiri. Basi wakautwaa mwili wa Yesu, wakaukafini kwa vitambaa pamoja na manukato, vile ilivyo desturi ya Mayahudi kuzika. Na mahali pale aliposulubishwa palikuwa na bustani, na ndani yake kaburi jipya ambalo mtu yeyote hajazikwa ndani mwake. Ndipo alipomzika Yesu, kwa kuwa kaburi lile ni karibu, na ilikuwa siku ya kuandali Pasaka.
Ya mateso ya Bwana, liturujia ya Ijumaa Kuu, liturujia ambayo inatuingiza kabisa katika fumbo la ukombozi wetu, mateso na kifo, kuelekea ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Muda mfupi uliopita tumesikiliza simulizi refu la mwenendo mzima wa mashtaka ya Yesu na hatimaye.
Ndio mti wa msalaba, kama wokovu wa dunia umetundikwa juu yake.